Hapa ni Dr. Chris Mauki na hii ni channel ya YouTube ambayo inakupa mambo mazuri kabisa ambayo yanaweza kukusaidia katika maisha yako katika nyanja zote: familia, mahusiano, mambo ya ndoa, mambo ya malezi na mambo ya maendeleo binafsi. Yote utayapata hapa. Na kama ni mara yako ya kwanza, kama huja subscribe channel hii, ninakuomba usubscribe kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kile chekundu, alafu utaweza kupata masomo yote tunayoyaweka mbele yako. Leo naomba unipe nafasi niweze kukufundisha somo linalosema changamoto 4 za mwanaume za kisaikolojia. Changamoto 4 za mwanaume kisaikolojia. Ni vizuri ufahamu kwamba maisha ya sasa yamebadilika technologically, lakini vile kijamii, socially, na mabadiliko haya ya maisha na kijamii na mifumo mbalimbali yameongeza changamoto nyingi sana katika maisha. Familia zinabadilika, jamii inabadilika, maendeleo yanabadilika, teknolojia inabadilika, na wanaume wameongezewa changamoto nyingi sana ambazo ukiziangalia mwisho wa siku zinakuwa changamoto zao katika makuzi, katika malezi, katika wanavyokuwa, wanavodate, wanavyoingia kwenye mahusiano, wanavyoingia kwenye ndoa, na mwisho wa siku system nzima ya mwanaume imekuwa na changamoto. Lakini ziko nyingi, nitazitaja 4 ambazo ziko more closely kwenye saikolojia na mawazo na athari zinazowapata, ili sisi kama wanaume tuweze kufahamu tunafanyaje. Na inaweza kukusaidia pia hata kama wewe ni mwanamke, ukizielewa itakusaidia kumsaidia mwanaume au mtoto wako wa kiume. Changamoto ya kwanza ni mentality inayokuwa sana kwa sasa hivi ya wanawake kufikiri kwamba wanapozungumza au tunapozungumza swala la unyenyekevu, tunazungumza swala la unyanyasaji, swala la kuwashusha, swala la kutokuwathamini, swala la kuonewa, swala la kuumizwa. Na unafahamu kabisa imani tofauti tofauti na jamii tofauti tofauti zinaamini kabisa kwamba mwanaume ameumbwa, ametengenezwa kupenda mwanamke na mwanamke ametengenezwa kunyenyekea kwa mwanaume. Submission si sana kuhusu respect, ni sana kuhusu submission. Lakini kuna mentality sasa hivi kwamba kusubmit kwa mwanamke ni kuonewa, ni kushushwa, ni mfumo dume. Sasa imemfanya mwanamke anashindana, anataka kujikwamua, anavokaa na mwanaume anakaa kama yuko na mtumwa wake au slave master. Kwa hiyo mwanamke anataka kuwa juu, anataka kupata ule usawa, anataka kuonekana kwamba na yeye anaweza. Mwisho wa siku na mwanamume naye analazimika kucompete. Mwisho wa siku mahusiano yao yanaleta shida. Uwiano wao unakuwa na shida. Wanavyokuja karibu, kila mmoja anakuwa tayari ameanza kutoa makucha, kwa sababu kuna mmoja ana misconception swala zima la unyenyekevu. Lakini utakuja kugundua wanawake wengi waliofahamu na kuelewa umuhimu wa kunyenyekea kwa mwanaume na mwanaume kurelease upendo, familia zao na maendeleo yao na mahusiano yao yamekuwa mazuri. Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo inakuwa kwa kasi sana, na ili kuikabili ni vizuri katika familia tukawakuza watoto wetu wa kike kwa wa kiume, wakakuwa wakifahamu responsibility zao katika mahusiano, mwanaume kuhakikisha anampenda mpenzi wake na mwanamke kuhakikisha anasubmit, kwa sababu hiyo ndio italeta ile smoothness katika mahusiano yao, na sio kuanza kushindana kwa sababu mmoja anafikiri kwamba akinyenyekea amenyanyasika, na huo ni mfumo dume. Hilo litasaidia. Lakini changamoto ya pili ni kumekuwa na programs mbalimbali katika jamii. Nyingine zinakuwa funded na mifuko ya kimataifa, nyingine zinakuwa funded na NGOs mbalimbali, nyingine zinaingizwa kwenye elimu za women empowerment. Sina shida na women empowerment, ni kitu kizuri, lakini wakati women empowerment inafanywa ni vizuri kabisa na mwanaume akaandaliwa, kwa sababu mwanamke amekuwa so much empowered, information nyingi na uhuru na sheria nyingi zinawekwa kwake awe aware nazo, lakini mwanaume anaachwa nyuma kama vile ana mwalimu wake atamfundishia huko nyuma ya pazia. Mwisho wa siku wanakuzwa wanaume ambao they are not so much aware, they are not so much informed, they are not so much empowered. Na huyu anakwenda kukaa na mwanamke ambaye amekuwa very much empowered. Wanapokutana hawa watu wawili, they cannot match smoothly, hawawezi kumatch vizuri, hawawezi kuendana vizuri, kwa sababu mmoja ana taarifa nyingi, anafahamu rights zake, haki zake, vitu, namna ya kugombania haki zake. Huyu mwingine anakaa pale kujilinda na huyu mwanamke ambaye tayari yuko amekuwa empowered sana. Mwisho wa siku competition, rivalry, vita nyingi zinaamka katika mahusiano mengi, na ni mojawapo ya sababu za divorce rate au takwimu za watu kuachana kuongezeka.
Tufanye nini kwenye hiyo? Wakati tunazungumza kuhusu empowerment ya mwanamke na kujua haki zake na kupewa taarifa nyingi kuhusu yeye, mwanaume asisahaulike nyuma, kwa sababu yeye ndio baadaye anakwenda kuishi na yule mwanamke katika mahusiano na ndoa. Changamoto ya tatu ni usawa au kuzidiwa. Kwa sababu ya maendeleo, wazazi wengi wanasomesha watoto wao wa kike, kitu kizuri. Wanawake ndio wanakuwa empowered, wanawake wanapewa nafasi nyingi za uhuru. Nilisoma kwenye program moja ya masters ambayo ilikuwa na nafasi 20. Nafasi 20 zimegawanywa mara mbili, 10 wanaweza kuapply wanawake na wanaume, 10 nyingine ni wanawake tu. Kwa hiyo utakuja kugundua katika hizi 20 kuna wanawake almost 15 na wanaume 5 tu watapata nafasi. Okay, ni kwa sababu ya kuweza kuweka ule uwiano. Lakini sasa hizi zimekuja kuleta nafasi ambayo vipato na uchumi umekuwa either sawa au hata wanaume kuzidiwa katika mahusiano yao, katika ndoa zao, kuzidiwa na mwanamke. Kwa either wanapata vipato vinafanana au mwanamke amemzidi mwanaume. Sasa hichi sio kitu kibaya kama wanandoa wawili wanafahamu kwamba tumeumbwa kusaidiana na mke anakuja kama kusaidia. Kwa hiyo upendo wenu na unyenyekevu wenu utaendelea vizuri hata kama mwanamke amemzidi mwanaume. Tatizo ni kwamba hilo halifanyi kazi katika familia nyingi. Mwanaume anapoona tu kazidiwa mshahara au kipato katika biashara au katika kingine na mke wake, ana panic, anakuwa insecure, anakuwa na insecurities mbalimbali, anaanza kudevelop inferiority complex. Unajifanya kwa sababu umenizidi hela, unajifanya kwa sababu ni hiyo kazi yako, unajifanya kwa sababu ni biashara yako, acha kazi, acha biashara. Anaanza kufanya vitimbi vingi kwa sababu tu ndani yake anaona kazidiwa. Hata kama kuna kuzidiana, kila mmoja abaki kwenye position yake ya ndoa, kila mmoja abaki kwenye position yake ya either mume au mke. Kutofautiana kipato, kuzidiwa au kuwa sawa kipato hakutaleta shida nyingine. Hii ni changamoto ambayo wengi inawasumbua. Na changamoto ya mwisho na changamoto ya nne ni kwa sababu ya hizi sababu nilizozungumza tatu, ndoa nyingi zimekuwa katika tension kubwa sana, na ndio maana divorce rate inaongezeka kwa kiasi kikubwa, na sio tu ulimwenguni, hata hapa Tanzania tumeona takwimu za RITA zinavyoonyesha. Sasa kitendo cha ndoa nyingi kuvunjika, watoto wengi mara nyingi automatically hubaki na mama. Wanavyobaki kule wanabaki kama single parented children, au watoto wanaolelewa na mzazi mmoja ambaye mara nyingi ni mama. Sasa shida inakuja hapa, watoto hawa wanavyolelewa na kukosa malezi ya baba, ile masculinity parenting, ili wanakuwa tu wana upande mmoja wa feminine, wa upande wa mama peke yao, wanakosa balance nzuri, kwa sababu ni vizuri ufahamu kisayansi, mama anaingiza kitu kinaitwa affectiveness kwa mtoto, baba analeta kitu kinaitwa effectiveness kwa mtoto. Vinatakiwa vibalance ili mtoto aweze kubalance maisha yake, aweze kufight na wakati huo aweze kuwa na utu ndani yake na unyenyekevu, na aweze kupenda ndani yake, ambavyo vitu vinatakiwa vibalance. Kukosekana huku, tafiti zinaonyesha baadhi ya nchi ambazo divorce rate imekuwa kubwa sana, na watoto wengi hususan wa kiume wamelelewa na mama peke yake. Watoto hao wanakosa modeling ya manhood, wanakosa mchango wa namna nani wa kumwangalia, nani wa kumkuza, nani wa kuzungumza naye kwenye masuala ya kibaba, masuala ya kianaume, masuala ya kimume. Mwisho wa siku wanakosa hii modeling, wanaanza kukua kama watoto wasio na hii modeling, wanakuwa wana more of feminine, wana perception ya wanawake zaidi, na wanakosa mfumo wa malezi wa kiume. Kwa hiyo ndani yao wanakosa picha ya namna gani ya kuwa baba bora, ndani yao wanakosa picha ya namna gani ya kuwa mume bora, ndani yao wanakosa picha ya namna gani ya kuwa mwanaume bora ambaye jamii inamtegemea. Mwisho wa siku ndio jamii tulionayo sasa hivi ya wanaume wengi sana wanapenda kuwa Mario, anataka alelewe, anataka atunzwe na mwanamke, anataka alishwe, anataka apewe pesa na mwanaume, kwa sababu wengi sana wamekosa ile modeling ya namna gani mwanaume anatakiwa awe, namna gani baba anatakiwa awe, namna gani mume anatakiwa awe. Na jawabu lake ni vizuri tukikaa kwenye ndoa zetu tusichukulie urahisi sana kutaka kuondoka, kwa sababu matatizo hayawi tu kwetu sisi tunaoachana, lakini pia zaidi kwa watoto ambao wanakuja kukosa modeling, na inakuwa Kuja kuwa changamoto endelevu ya muda mrefu kwa watoto wetu wa kiume ambao kesho na kesho kutwa wanakuja kuwa waume, mume na baba katika familia zao. Changamoto hizi ni zimewatesa sana wanaume. Ni vizuri sana wanaume wakazichukua na kuangalia namna ya kukabiliana nazo, lakini vile vile wazazi wanaolea watoto wa kiume wakazichukua na kufahamu kabisa ndiyo mbinu rahisi ya kuweza kubadilisha kizazi cha kiume kikawa responsible. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.